Nilisimama mlangoni nikitazama jinsi walivyomkamata Noel. Alikuwa anatetemeka. Aligeuka kuniangalia, macho yake yakisema samahani, kwa sauti ambayo hakuwahi kusema. Lakini mimi nilikaa kimya. Nisingeweza kumwambia kitu. Kila neno lilikuwa limekufa ndani yangu. Walimpiga pingu, wakambeba kama mhalifu. Walipompitisha mlangoni, aliniambia, "Subira, ni sawa. Naenda kujibu mbele ya sheria, ila nataka nikuombe kitu kimoja tu. Watoto, uwaite jina langu angalau mmoja wao. Si kwa sababu ya kujikosha, ni kwa sababu nilitamani niwe sehemu ya maisha yao." Kama simulizi hii imekugusa kwa namna yoyote, tafadhali like video hii. Usisite kuishirikisha kwa wengine, huenda ikamgusa mtu anayepitia hali kama ya Subira. Tuandikie maoni yako hapa chini, tunasoma kila neno na simulizi hizi huishi kwa sauti yako pia. Na usisahau kusubscribe ili usipitwe na sehemu inayofuata. Bonyeza alama ya kengele kwa sababu hadithi kama hizi hazipaswi kupita kimya kimya. Nilifumba macho, nikabana pumzi. Sikujibu. Mlango ulifungwa. Ghafla ukimya ukatawala chumba chote. Nilihisi kama dunia imeondoa kelele zote, imebakiza sauti ya tumbo langu linalobeba mapacha waliopatikana kwa njia ya maumivu. Sasa naenda wapi? Frank kanikataa. Noel amekamatwa. Sina ndugu, sina marafiki, sina hata nguo zangu misho. Nilisimama kwa tabu, nikaosha uso wangu, nikavaa mtandio, nikashika mkoba wangu mdogo. Ndani yake kulikuwa na simu na noti ya 5,000 ya mwisho niliyokuwa nayo, ile ile aliyonirusha Frank kama mbwa. Nikapiga hatua nje ya nyumba ya Noel, na safari ikaanza. Safari ya kutafuta mahali pa kujificha, mahali pa kufikiria, mahali pa kusema mimi ni Subira na bado niko hai. Nilitembea mpaka stendi, nikakaa pale kwa zaidi ya saa moja. Hakuna aliyeniuliza chochote. Nilikuwa kama kivili kinachopita mbele ya watu, kama hewa isiyo na harufu. Mwisho nikajipa ujasiri. Labda nirudi kwa Frank, labda amebadilika. Ndiyo, nilijua ni wazimu kurudi pale, lakini kila mjamzito huwa na kitu kinachomvuta kwa baba wa watoto, hata kama si wake. Nilichukua bodaboda, nikakanyaga njia ile ile ya kurudi nyumbani kwa Frank. Wakati nafika, niliona pazia likipeperushwa na upepo, mlango haukufungwa, nguo zile zile za mwanamke mwake mpya zilikuwa zimeanikwa nje. Lakini leo hazikunishtua. Nilibisha hodi. Karibu. Sauti ya Frank ndiyo hiyo hiyo ile niliyoitamani kwa wiki nzima. Nilipoingia ndani, nikakutana uso kwa uso na Mary, yule mwanamke aliyenipiga siku ile. Alikuwa ameketi kwenye sofa, amevaa dera, akipiga mswaki kwa madoidoi. Frank alisimama. "Subira, umekuja kufanya nini tena?" Nilinyamaza. Nilimwangalia. Niliona sura ya mwanaume ambaye sikuwa na mapenzi naye tena. Mwanaume ambaye nilimwombea usiku na mchana, lakini leo sikuwa na hisia zozote kwake. Nilisema kwa sauti ya upole, "Frank, nimekuja kukuaga rasmi, si kwa hasira, si kwa kashfa, bali kwa heshima ya miaka yetu ya ndoa. Nimeamua kuondoka kabisa katika maisha yako."
Alishtuka kidogo. Mary alicheka kwa dharau. Mwanaume asiyetaka mtu, usimlazimishe. Acha tuishi kwa amani, bibi. Nilitabasamu kwa uchungu. Nimeachwa na nyinyi wote wawili, sasa najiacha mwenyewe pia. Sawa, Frank alisema. Bahati nzuri hujatoa mimba. Ukiwa tayari kuileta barua ya kutoa hiyo mimba, tutaongea. Kwa sasa ondoka. Niligeuka, nikafungua mlango, nikaondoka.
Sikuwa na pa kwenda, lakini moyo wangu ulikuwa huru. Kwa mara ya kwanza nilihisi uzito umetoka. Sitaki tena kurudi nyuma. Kama nitakufa, nitakufa nikiwa mama wa mapacha. Kama nitateseka, nitateseka nikiwa nimejitambua. Nilitembea kwa miguu hadi hospitali. Nikamtafuta Dr. Roland. Nilipomweleza kila kitu, alishika kichwa. Subira, pole sana. Noel yupo mahabusu. Tunahitaji wewe utoe taarifa rasmi kisheria ili uchunguzi uendelee. Lakini pia kuna jambo. Frank anaweza kuwa na makosa makubwa zaidi kuliko tulivyodhani. Nikamwangalia. Unamaanisha nini daktari? Nina ushahidi kwamba Frank aliwahi kukupiga sana kabla ya kulazwa hapa, lakini sasa kuna video mpya imevuja, inaonyesha akijaribu kukudunga sindano usiku mmoja akiwa amevaa koti la daktari. Nilibaki mdomo wazi. Frank alitaka kuniua? Ndiyo, na sasa nina mpango wa kumhusisha na polisi, lakini kwa kuwa wewe ni mwanga na kuomba uje kutoa taarifa rasmi. Nilinyamaza, nikaitazama dunia, nikamuuliza, na kama nitatoa ushahidi, Noel je? Tutafuata sheria. Lakini kama Frank alikusudia kukuua, kesi itabadilika na nafasi ya Noel kubadilikiwa kifungo inaweza kuwepo. Nikasema kwa sauti ya mwisho, nipo tayari kwa kila kitu sasa. Niliamka asubuhi ya pili nikiwa na jambo moja tu kichwani, kutoa ushahidi. Sio kwa ajili ya kisasi, bali kwa ajili ya haki, kwa ajili ya watoto wangu ambao bado hawajazaliwa. Nilijua huu ndio wakati wa kusema ukweli wote. Nilivaa gauni langu la zamani, nilibeba ushahidi wangu, simu, video na barua ya daktari. Kisha niliandamana na Dr. Roland hadi kituo cha polisi. Tulipofika, nilishushwa hadi chumba cha mahojiano. Nilikaa kwenye kiti kigumu, mbele yangu askari wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Wakanitazama, wakaniuliza, Bi Subira, unaitwa nani kamili? Subira Mpenda. Ulikuwa mke halali wa Frank Mwalimu? Ndiyo, tulifunga ndoa miaka 3 iliyopita. Kisha wakaniuliza kwa sauti ya heshima, tunaomba utuambie nini kilitokea? Nilipumua kwa kina, nikaanza kusema, nililazwa hospitalini kwa miezi 6. Nilichoambiwa ni kwamba nilikuwa kwenye ajali ya gari, lakini baadaye nikaja kugundua ukweli kwamba nilipigwa na Frank mpaka nikapoteza fahamu. Nina video inayoonyesha alivyokuwa anajaribu kuniua usiku mmoja nikiwa wodini. Hii hapa. Nilitoa simu yangu, nikaiwasha video. Askari walitazama kwa makini. Walikazia macho kwa mshangao. Video ilimwonyesha Frank akiwa kwenye ward namba 10, akiwa amevaa koti la kidaktari bandia, akiwa anashika sindano, akimkaribia mtu aliyelala ambaye ni mimi. Askari wa kike alishtuka. Hii ni jaribio la kuua kwa kukusudia. Niliendelea kusema, na baada ya kutoka hospitalini, Frank alinikataa. Alisema mimba niliyo nayo si ya kwake. Akaniambia nitoe mimba hiyo ili anikubali. Lakini baadaye nilikuja kugundua kuwa mtu aliyenipa mimba alikuwa Noel, mfanyakazi wa usafi, aliyenilinda sana kipindi nikiwa hospitalini. Yeye ndiye aliyenizuia nisiondoke duniani hata kama kwa njia isiyo sahihi. Askari wa kiume aliniuliza, upo tayari kumtetea mahakamani Noel kama shahidi wa kwamba alifanya hivyo kwa nia ya kukuokoa? Nikasema, sipo hapa kumtetea, bali kusema ukweli. Ukweli ni kwamba Noel alikuwa mwizi wa mwili wangu, lakini pia ndiye aliyemzuia muuaji wangu. Kisha askari waliniambia, Frank atawekwa chini ya ulinzi. Ushahidi huu ni wa kutosha kuanzisha mashtaka. Tutamkamata mara moja. Nilinyamaza. Nilijua huu ni mwanzo mpya wa haki. Nilitoka pale na Dr. Roland, tukapanda gari kurudi hospitalini. Lakini kabla hatujafika, simu ya Dr. Roland ikaita. Aliipokea kisha akaniambia, Subira, Frank amekamatwa. Nilihisi moyo wangu unapiga kwa nguvu, si kwa furaha, bali kwa mchanganyiko wa hofu na utulivu. Nilimwambia Dr. Roland, naomba twende kituoni sasa. Nimeamua kumkabili uso kwa uso, niongee naye kwa mara ya mwisho. Tulirudi. Nilipoingia kituoni,
Nilikuta Frank ameketi kwenye benchi la mahabusu akiwa amevalia tisheti ya zamani na suruali ya jeans. Alikuwa hana viatu. Macho yake yalinitazama bila kupepesa. Hakuna dharau, hakuna hasira. Ni macho ya mtu aliyekamatwa na ukweli. Nilisimama mbele yake, nikamtazama kwa utulivu, kisha nikasema, Frank, mimi si malaika. Mimi ni mwanadamu niliyekosa, lakini si kwa hiari. Lakini wewe uliamua kuniua, ukaamua kuniua kwa mikono yako mwenyewe. Nilikupenda, nikakuheshimu. Sasa najua wewe si mume, ulikuwa mnyama. Hakujibu, alinyamaza tu. Nikamalizia, watoto wangu nitawalea mwenyewe, sitawaambia wewe ni nani. Sitaki wajue walitokana na damu ya mtu aliyetaka kuniua. Noel naye atalipa kwa njia yake, lakini wewe utajibu mbele ya sheria kwa kila tone la damu yangu lililomwagika. Niligeuka, nikatoka. Wakati natoka, askari walimvisha pingu, akapandishwa gari la polisi, akaondoka kwenda gerezani, na mimi nikaondoka kwenda hospitalini ambako moyo wangu bado haujamaliza maumivu.
Kama simulizi hii imekugusa kwa namna yoyote, tafadhali like video hii. Usisite kuishirikisha kwa wengine, huenda ikamgusa mtu anayepitia hali kama ya Subira. Tuandikie maoni yako hapa chini, tunasoma kila neno na simulizi hizi huishi kwa sauti yako pia. Na usisahau kusubscribe ili usipitwe na sehemu inayofuata. Bonyeza alama ya kengele kwa sababu hadithi kama hizi hazipaswi kupita kimya kimya.